Rajim. Masihi ibn Maryam si chochote,
Masihi ibn Maryam si chochote, manake hana daraja nyingine, si lolote, si chochote, ila unasikia, si chochote ila imefuta ile ya mbeleni, ila ni mtume tu.
si chochote ila ila ni mtume tu.
Na ndio sisi tunasema ni mtume wetu, ni mtume tu aliyetumwa na akawekwa katika daraja ya juu pamoja na mitume wengine. Qur'ani 2:253. Sikiza sasa hiyo ujue ni nini tunachokizungumza. Ila isipokuwa yeye ni mtume, sio Mungu, sio mwana wa Mungu.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Ndio. Ndio. Wewe 53 2:253, tilka rusul fadanna ba'dhum ala ba'd. Ndio nimetoa. Sijatoa Ayatul Kursi, sema.
253. Mitume hao tumewafadhilisha baadhi yao zaidi kuliko wengine.
Mitume hao tumewanyanyua daraja zaidi kuliko wengine.
Miongoni mwao wako ambao Mwenyezi Mungu alisema nao,
Miongoni mwao, ndani hao mitume kuna wale Mungu alisema nao na wengine
na wengine akawapandisha katika vyeo vikubwa kabisa.
wakapandishwa katika vyeo vikubwa. Ndio tunasema Isa ni katika ulil azmi, amepandishwa cheo kubwa akawa katika wale ulil azmi. Twende na Yesu
Na Isa mwana wa Mariamu tukampa hoja zilizo wazi
tukampa hoja zilizo wazi
na tukamtia nguvu kwa Roho Takatifu.
na tukamtia roho kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Na kama Mwenyezi Mungu
Tosha, inatosha. Mpe
Mwalimu, mwalimu,
nakusikiza.
katika hizi manabii wote,
Ngoja kidogo. Hiyo ni sifa au wamemrudisha daraja chini?
asante sana, kwa sababu Qur'an anazungumza kama iko na ulimi mbili.
Sijakuuliza inazungumza kwa ulimi ngapi?
Sikiliza, wacha na kusomea aya.
Ngoja.
Umesoma Isa si chochote, ni Qur'ani ama si Qur'ani? Aya umesoma aya ya 575, Isa si chochote bali ni nabii tu.
Ndio. Ila nini?
Nani alisema?
Ni Mwenyezi Mungu amesema.
Sasa hiyo Mwenyezi Mungu alisahau, angalia, alisahau, amempea hii sifa yote,
Ngoja kidogo. Akasema yeye si chochote ila,
ni nabii tu.
tukisema hivi Alimayo si chochote isipokuwa ni pasta, tumekukokesea.
Umenitukana ya misho, ya misho kabisa.
Wewe ni mfanyi biashara. Wewe ni mfanyi biashara.
No, hiyo ni mwalimu kidogo tafadhali.
Ngoja kidogo, wewe ni mfanyi biashara. Ngoja, nijibu, sitaki ubishi. Wewe ni mfanyi biashara.
Mimi si
Wewe ni rais wa Kenya.
hapana, mimi ni pastor.
Wewe kazi yako gani? Sasa nikisema Alimayo si chochote isipokuwa ni pasta, nimekosea?
Umekosa. Mimi ni baba, mimi ni bwana ya Mariam Abdurrahman. Mimi sikiliza, ukiniambia si chochote umenitukana.
Asante.
No.
Nikisema wewe si chochote, maana yake daraja yako ni ya nini?
Ya pastor, pastor si chochote.
Ila ni pasta. Maana yake wewe sio MCA, wewe sio governor, wewe sio rais na wewe sio Muislamu.
Mwalimu, nimekujibu hiyo.
Umeelewa?
Hata wewe mwenyewe angalia tafadhali.
Sasa ngoja kidogo kidogo. Alafu jambo la pili, wewe ni baba na wewe ni bwana, si ni kweli?
Ndio.
Yesu ni baba,
Yesu hajaoa mke.
hajaoa mke. Kwa hivyo yeye si chochote isipokuwa
Nabii tu.
nabii tu. Kisha anasema tukamtia nguvu kwa Roho.
Roho Mtakatifu tena umekata.
Ngoja kidogo.
Roho Mtakatifu umetoa wapi?
Ngoja kidogo.
Nashangaa. Na uamini Roho Mtakatifu. Umesikia Waislamu? Roho Mtakatifu.
Ngoja kidogo. Ngoja. Kwani ni mimi nimesema?
Trinity iko hapa basi.
Ngoja, kwani
Allah, Isa, Roho Mtakatifu ndio tunaabudu. Kwa nini umekataa?
mimi angalia, sijakuuliza hivyo Alimayo.
Usiepe.
Alimayo, jiheshimu kidogo. Mimi naona wewe ni mtu umepita miaka 50.
Haya sawa. Hata zaidi ya 60.
Hata zaidi ya 60. Kwa hivyo wanasema mimi bado niko 45.
Na wewe mwalimu? Afadhali sema 35.
Wewe usinirudishe 10 nyuma.
Hapana, hapana, kiamu.
Niko 45. Si unaona mimi ni kijana?
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni kijana gani?
Wewe unaniona niko na miaka ngapi?
Nimekukuta mzee hivi hapa Eastleigh 25 years ago.
Wapi? 25 years ago. Kwani nimeongeza nini, nimepungua nini?
Si wewe ndio mwalimu yangu mwalimu.
Kwa hivyo nikisema 45 si niko sawa? 25 na nilikuwa na 20, sasa hivi niko 45. Shida iko wapi?
Si unakula kwa nyumba nne.
Unanisikilia wivu?
Hiyo haifai.
Kwani Yakobo baba Israeli alikuwa anakula nyumba ngapi?
Nyumba nne.
Umeona?
Hata wewe umeingia huko.
Na mimi nakula nyumba ngapi?
Hiyo sheria imemaliza.
Ngoja, mimi na Yakobo Gemu yetu?
Na Yakobo amelea.
Gemu yetu? Gemu yetu.
Yakobo amelea watoto na wewe huwezi.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ati mimi sijalea.
Wakati ni mgumu bwana.
Mimi nimelea. Kwani Yakobo amelea ngapi?
Mwalimu, wakati ni mgumu. Unapenda mwalimu, unapenda hiyo kitu.
Ngoja, mimi nina 13. Yakobo amelea ngapi?
Mwalimu, haya sawa, wacha hiyo. Unapenda hiyo kitu, mimi najua.
Ngoja salami sana. Wewe mimi siwezi kukuacha hapo. Mimi na Yakobo, ngoja.
Nimekuachia hiyo, endelea.
Wewe Yakobo, ngoja.
Ongeza hata ya tano, pitisha 13.
Tusiende huko, tuache kuchezea mambo ya Mungu.
Haya.
Yakobo alikuwa na ngapi?
4.
Na mimi niko na ngapi?
Uko na ngapi?
4. Kwa mara 4.
Unazunguka mara ngapi? Kwa mchana na usiku?
Mara 6.
Na ile 72 ya mbinguni utafanyaje?
Hiyo ni watu maalumu. Hakuna mahali imesema utapewa 72.
Hapa duniani umerithi hiyo kitu, hata mbinguni utarithi hiyo kitu.
Ngoja. Angalia.
Hakuna ufalme wa Mungu.
Alimayo.
Naam.
Yesu anasema utapewa 100.
Soma hiyo aya.
Kati ya 72 na 100 gani kidogo?
Hiyo umetafsiri vibaya.
Kwa sababu Yesu anasema, amesema kwa Luka, aliyewacha mwanamke atapewa ngapi?
Yesu hajasema hivyo. Hebu msome alafu nikuoneshe.
Huwezi kuniambia usikata. Yesu anasema utapewa, lakini katika Uislamu sio Waislamu wote wanapewa urul aini 72, ni watu mahsusi ashuhada, sio mtu kama wewe. Ngoja kidogo, tunaelewana?
Sasa sawa.
Sasa ile kuja kwambia hapa ile huko 72, hiyo akili ni ya Michael.
Hiyo 72 ni nini? Ni nini?
Mahuru aini.
Umerithi ufalme wa Mungu ama umerithi hiyo siri ya wanawake?
Umerithi siri ya wanawake maana zuyina linnasi, moja basi tupe raha yetu.
Ama ufalme wa Mungu? Wacha nikuulize.
Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisaa. We huna, umekula ukienda kamoja mpaka baada ya wiki 3.
Asante. Sasa hiyo hakuna kwa sababu Mathayo Yesu alisema.
Sasa hakuna, ngoja kidogo, ngoja wewe umekuja mwenyewe.
Haya. Haya.
Hakuna mtu ana tumbo kubwa anaweza enjoy mwanamke, hakuna. Kwanza ukiwa na tumbo kubwa inarudi ndani inakuwa ndogo. Akienda moja saa hii mpaka next year March.
Kwani ulikuwa chini ya kitanda yangu?
Sisi unaonaje?
Ulikuwa chini ya kitanda unasikiliza?
Yote nne tunapeleka mara moja.
Acha mchezo. Unajua Pastor Ali usicheze.
Mimi nakwambia.
Ulikuwa unafanya nini chini ya kitanda?
Na mimi nasema hivi, mimi na wewe twende hapa hospitali tukapime. Tuone nani ana nguvu ya kiume.
Tupime aje?
Hapa si tuangaliwe. Kwanza wapime wajue ni nchi ngapi alafu nani ana nguvu.
Mwalimu umepita mpaka.
Mchezo. Sio mpaka hiyo mambo ya dini.
Hii mwalimu amepita mpaka.
Hakuna Mungu haoni haya. Anasema wanawake waendeeni wake zenu, maana ni makonde yenu, ni kama nguo kwenu nyinyi na nyinyi ni kama nguo kwa. Qur'ani inasema hii, inazungumza niko ndani ya dini wala sioni haya.
Sawa, hiyo Qurani ndio amekuharibu hivyo.
Umeona? Ndio sawa.
Unarithi hapa 4, mbinguni 72. Maandiko inasemaje? Soma Mathayo.
Leta hiyo 72 mbinguni, lete. Toa andiko gani?
Haya, fungua.
Ngapi ngapi?
Fungua Mathayo.
Mathayo ndio inasema 72.
Nakuonesha, wacha nikuoneshe kwanza. Na mwalimu leo.
Acha huyu wewe hizo zako.
Hata nitakukaribisha Krismasi na Qurani, nitakukaribisha na Qurani.
Nani? Kwani Krismasi na pombe? Si hatukunywangi pombe.
Sisi, asante mwalimu, mwalimu.
Na tofari kula nguruwe, si hatukulangi nguruwe. Na zina. Na mimi ukinikaribisha kwako napita na bibi yako.
Hatukuli nguruwe. Mwalimu unasema ukuli nguruwe?
Yaani unipeleke kwako bibi yako amevaa miniskirt.
Hebu sikilizeni, anasema hakuli nguruwe, Qurani na kukuonyesha.
Ngoja kidogo msikwepe hilo. Unataka kunitukana na mimi najua matusi yetu, utanikaribisha kwako. Bibi yako amevaa miniskirt.
Sasa anafaa.
Alafu huku nyuma anakaa ni kama mtungi ya gasi anataka kupasuka.
Wacha
Wewe ndio umeniambia, si ndio wanawake wenu?
mwalimu, wacha nisome haya.
Anavaaje bibi yako?
Mariam Abdurrahman anavaa Mariam Abdurrahman. Mariam Abdurrahman anavaa Mariam Abdurrahman.
Anavaaje miniskirt na matiti iko nje?
Umewahi kumwona? Umewahi kuona?
Mimi sijaona. Kwani Wakristo mnavaaje? Si miniskirt?
Tunavaa mzuri.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale. Subutu.
Na umekubali akutawala nyuma na mbele.
Alafu mnaanza kuimba moto umewaka, na nyinyi ndio mmewakisha. Wewe unaniletea mtu ana miniskirt alafu unasema moto umewaka.
Mwalimu.
Si wewe ndio umewakisha.
Okay, mwalimu. Tulia leo umeharibu mahadhara.
Mimi sijaribu, wewe ndio umeniambia utanikaribisha. Na mimi nasema audhu billah.
Ndio. Au bila maana yake ni nini?
Najikinga kwa Mwenyezi Mungu.
Na usiku analala kwa pua yako shetani.
Au nini analala? Mimi nasema audhu billah sio shetani, ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na Krismasi.
Na kweli amekukinga.
Audhu billah mimi na Krismasi.
Krismasi audhu billahi sema kwa sababu huna, lakini shetani analala kwako, huwezi kataa.
Na Krismasi, ngoja, na Krismasi inalala kwa tumbo yako.
Na wewe
Mimi nashukuru, naona sina tumbo, angalia.
unakula kwa nini unoni?
Maana kuna ninanona akili sinoni tumbo.
Na unakula sadaka hapa kila eh?
Ninanona akili sinoni tumbo.
Mwalimu, wacha, unajua we ni mwalimu na mimi ni mwalimu, leo tumeharibu. Wacha turudi kwa hoja.
Mpaka kurudi kwenye sheria.
Haya, narudi kwa hoja.
Rudi kwa hoja.
Asante.
Nimekuuliza swali, ngoja.
Hoja ilikuwa nimekuuliza, ukasema iko na nne
Sasa fanya hivi, wachana na hiyo. Mimi nataka tuzungumzie kuhusu Mwokozi.
hata haya.
Tunataka kusema hivi. Nataka unipatie sifa tatu alizopewa Bwana Yesu katika Biblia, na mimi nikupe sifa tatu alizopewa Yesu katika Qur'ani, kisha watu waamue.
Okay,
Au sio hivyo Waislamu?
sawa sawa.
Ya kwanza lete, dakika 2 nakupa.
Ya kwanza nisomee hiyo Mathayo 1.
Inasema 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ulikuwa hata umenukuu mambo ya dhambi, Mwokozi mambo ya dhambi. Ndio huyu Yesu mwalimu ataokoa watu wake kutoka dhambi zao. Aminini Yesu Kristo utaokolewa. Unapoendelea fil jahannam. Ya pili,
Yohana 4:42 inasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
sio mwokozi ya watu yake pekee, mwokozi ya ulimwengu. Sifa ya tatu ukitafuta, mimi na wewe tuko hapa, yeye si ukitafuta sifa ya Yesu alikuja kwa watu wake kuwaokoa, mwokozi ya ulimwengu. Tafadhali fanya hivi sasa, Warumi 2, Warumi 10:9 na 10.
Inasema Warumi 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Asante, sifa tatu nimekutolea. Yesu ni mwokozi ya dhambi kwa watu wake, sio watu wake pekee, kwa taifa yote. Na wewe Sheikh Salim, ukikiri kwa kinywa chako, hata nyinyi Waislamu mko hapa, kama Pastor Ali aliokoka amekiri siku moja Yesu Kristo ni Bwana kwa kinywa chako, nawe utaokolewa, utapata haki mbele ya Mungu. Sifa hii yote imefanya bure katika Qur'an, akisema Isa bin Maryam ameita na mama. Ya pili anasema si chochote, ni nabii tu. Nabii gani katika Qur'an alimwambia si chochote kama si Isa?
Ushamaliza?
Hiyo ndio Qur'an amewamaliza. Leo hii umekosa Mwokozi, umekosa kuokolewa, unakufa na dhambi yako, usikufe, amini Yesu.
Asante. Asante. Maiki ya kwako tusijakupatia.
Haya, wacha nikae.
Nimekuuliza nini?
Hata nimemaliza hoja yangu.
Nimekuuliza nini?
Umeniuliza sifa tatu.
Nimekuuliza nini maana ya sifa?
Okay.
Kwa sababu ukisema ni mwokozi kwa watu wake na ni mwokozi kwa watu, si kwa ulimwengu, si kazi yake nifanyaje?
Kwa ulimwengu kuokoa, sifa ya kwanza ndio.
Kuokoa. Hiyo ni sifa ngapi? Sifa ya kwanza. Nimekupatia uniambie. Ngoja kidogo.
Okay, ya tatu,
Nimekupa muda wako ni wangu. Mimi natumia muda wangu. Ukasema Qur'ani inasema ameitwa kwa jina ya,
mama yake
na ya pili ameambiwa si ngoja.
si chochote. Bila Isa hakuna nabii amemwambia,
Si chochote ila.
ila ni nabii tu.
Hebu nikuulize, mtu ambaye anasema ukatoa hapa andiko katika Marko 6:3, huyu sio,
Wanasema sio
ngoja, sio
huyu ni mwana wa Mariamu,
sio
sio nini?
ndio ulitoa andiko, sio mimi. Si huyu ni seremala.
Soma, anasema hivyo, si ndio?
Yesu alikuwa seremala.
Si ndio?
Kwa kizungu seremala anaitwaje?
Si alikuwa anatengeneza bao sa kabisa.
Anaitwaje? Sijauliza hivyo. Manake carpenter.
Carpenter.
Carpenter ni sifa mzuri ama ni duni?
Si ni mzuri?
Wewe unaweza kubali hicho carpenter?
Kwani ukimita carpenter umemtukana?
Ngoja.
Mtu anafanya.
Wewe si ndio umesema Mariko alifenyeje?
Hey, mwalimu aje.
Ulisema Mariko alimtukana. Sasa Mariko ni Muislamu, anafanana na watu gani?
Mi naona leo hakuna takbir.
Ngoja. Waislamu takbir. Mpe asome.
Leo hakuna takbir.
Mariko 6:3.
Hawatasema.
Mariko 6:3.
Haya.
Mpe huyo usikie.
Wenye wamekataa.
Unafikiri mimi nakuacha?
Kama Allah amefanya, hawa pia walikataa.
Unaona? Sikiza. Ehe.
Inasema Marko 6:3, huyu si yule seremala,
Inasemaje? Huyu mpe, huyu si yule nani?
Seremala.
Anamkusudia nani?
Ni Yesu alikuwa seremala.
Kwa hivyo Mariko anamuita Yesu nani?
Seremala hata leo atakutengeneza seremala ya roho.
Ngoja. Angalia cha mchezo. Umesema tumekuja mambo ya dini na unaleta mchezo. Na sio ni mchezo utoto utoto. Kwa mtu akizeeka anakuwa kama iyala.
Mwalimu, umesema seremala, nimesema ndio.
Ngoja kidogo. Mimi nimesoma. Kwa hivyo ameitwa nani?
Shida ni wapi? Mseremala
Mpe aendelee.
huyu si yule seremala mwana wa Mariamu,
Mpe. Yeye ni seremala na jambo la pili mwana wa nani?
wa Mariamu wamemita na mama.
Wamemuita na nani?
Na mama.
Na hiyo maneno ni ya Mariko ama ya Mungu?
Si ni watu walisema
Ni watu walisema kwa kitabu gani?
kwa Bible.
Na waliandikwa Bible, wameongozwa na Roho.
Unatafuta hapa nini?
Mpe amalize.
Roho Takatifu si ile ilikuwa pamoja na Isa.
Mpe amalize. Mpe amalize. Mpe mimi unitoki.
huyu si yule seremala,
Huyu si yule seremala, jamani, seremala carpenter. Mimi ukiniita carpenter na kushtakia na deformation. Sema mtume wa Mwenyezi Mungu. Hebu wewe sema tu MCA wetu hapa ama rais wa nchi ni carpenter. Sema uone kama utarudi, utafika nyumbani kama hujaona Subaru. Twende mwalimu.
huyu si yule seremala mwana wa Mariamu,
Huyu sio seremala, mwana wa, kwa sababu Yesu anaitwa mwana wa Mariamu. Umechanga.
mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na maumbu yake
Mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na maumbu yake, yani dada zake mpe. Huyu mwana wa Mariamu kumbe pia ana nini?
Maumbu.
Ana ndugu na ana binti, si ni?
Faida hao watoto baada ya Yesu, lakini Yesu hajakaribia.
Okay. Mimi sijauliza hivyo. Kwa hivyo Mariamu amemzaa Yesu, baadaye akazaa watoto wengine.
Amekuwa mke ya Yusufu.
Sijauliza ni mke ya nani, alizaa watoto wengine.
Ndio.
Hawa watoto waliyezaliwa na Mariamu wanamuhitaji Yesu,
Si wandugu.
na Yesu anawahitaji, na Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Wandugu. Hai. Hai. Ametoka wapi? Amekuwa wacha tusome. Wacha tusome
Leo umekata Waislamu takbir. Leo Pastor Alimayu anakataa Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu. Inna lillahi.
Waislamu unapokea kitu kama hizo kweli?
Tena na raha sana.
Takbir.
Allahu akbar.
Mwalimu, leo hakuna takbir. Leo hata ukijaribu hakuna takbir.
Asante.
Watasikiliza ukweli uko wapi?
Asante, tunasikiliza ukweli.
Ndio.
Huyu si mwana wa Mariamu na ndugu zake wametajwa pamoja na dada.
Wakasema yake.
Kwa hivyo Yesu baada ya kuzaliwa na Mariamu, Mariamu akazaa watoto.
Tunasoma hapo mwalimu. Shida ni nini mwalimu?
Akazaa watoto. Shida yangu ni hoja yangu, kumbe Yesu ana mandugu, kumbe Yesu ana madada.
Hoja yako ni nini? Ndio. Shida ni nini?
Hiyo ndio shida yangu.
Hiyo ndio shida yako. Yesu alisema wakati hata hawa. Angalia sasa. Hawa, wacha kidogo nimalize.
Tunasema yule amezaliwa na Mariamu.
Umejenga hoja, wacha nikujibu bwana.
Na ngoja, wacha hasira.
Wakati hapa sina hasira yake bwana. Unajua Pastor Ali huwezi. Angalia hapo wamemita watu hao waliita hivi, wamefanya nini? Maliza hiyo aya ya malizi.
na maumbu.
Hakosi
Heshima ila kwa nchi yake.
nani nabii?
Si Yesu.
Na pale Qur'ani nasema si chochote ila
Qurani aliharibu.
asa.
Qurani aliharibu hata Qurani.
Waislamu takbir.
Utatasi mzuri.
Ngoja kidogo.
Utatasi mzuri lete hapo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Naam.
Nani anajiita nabii?
Yesu
Na Qur'ani imemuitaje?
alimita nabii lakini si chochote. Asante. Rudia hiyo aya.
Si chochote.
Rudia, rudia mpe.
Rudia, rudia 4, rudia 5:75.
Rudia tena. Rudia tena.
Nabii gani aliita si chochote kama si Isa? Qurani amemharibu, anamita.
Yeye tu kwa sababu
Angalia watu wamemkataa, lakini Qurani anasema nabii si chochote Isa.
haijasema hivyo. Haijasema hivyo.
Haya, asome, soma hiyo 5:75.
Inasema bado billahi
Hapo huwezi toka.
Masihi ibn Maryam,
Masihi ibn Maryam, tena sikiza, nikatoa challenge, Qur'ani peke yake ndio inasema jina lake ni Masihi. Masihi ibn Maryam. Pale tumekuta ameitwa mwana wa Mariamu na ana ndugu zake. Sasa makosa iko wapi? Twende mwalimu.
Masihi ibn Maryam si chochote ila ni mtume tu.
Si chochote,
Huyu Masihi si nini?
si chochote. Lakini ni lugha iliyotumika, ni lugha nielewe.
Oh, utamrekebisha Mwenyezi Mungu yako.
Sio Mwenyezi Mungu. Hii ni maneno ya mfasiri. Anasema yeye manake si chochote, manake hakukuwa na daraja ya mwana wa Mungu wala si Mungu, isipokuwa ngoja kidogo, isipokuwa yeye ni
Nata hapa hapa maana tunasoma maandiko.
ngoja ndio tunasoma hapo. Wewe kwako ukisikia uchungu, yeye mwenyewe hajasikia uchungu, kwa sababu Qur'ani imemuita nabii, si ni kweli?
Tunasoma maandiko.
Si ni kweli?
Nabii si chochote.
Hiyo ni wewe una
Simesema Masihi Isa si chochote. Rekebisha Mwenyezi Mungu yako.
Ila nini maana ya ila?
Ila nabii tu. Ila tu, yani ila ni maneno ile ingine, unasikia? Angalia hapo. Maana ya ila, angalia, Isa si chochote. Masihi Isa, Masihi Maria, Isa bin Maryam si chochote. Kwanza amemua akamita na mama Salim, mama yako. Wacha niwache dada.
Ngoja kidogo. Hata sikiza.
Salim dada, niite na mama yako.
Ngoja ninaita mamangu anaitwa Iminza.
Haya, Salim Miza.
Nashukuru ni mamangu mzazi.
Ni baba yako.
Ni mamangu.
Naweza kukuita na yeye?
Unaweza nitane si ni mamangu.
Niwache baba.
Hebu nikuulize, ulikuwa unataka Yesu aitwaje? Tusilete ugomvi. Ulikuwa unataka aitwaje?
Aitaje
Ulikuwa unataka aitwaje? Aitwe Yesu ibn nani?
Bwana na Mwokozi ya maisha na uamini.
Bwana ni nani sasa?
Si ni yeye Mungu aliye hai.
Mimi nakuuliza.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Qur'ani inasema Isa ibn, ongea.
Maryam. Isa ibn Maryam.
Ngoja kidogo.
Haya.
Nitakupa nafasi uongee. Biblia ikasema huyu sio Yesu mwana wa nani?
Huyu Isa ni mwana wa Mariamu.
Kwa hivyo kama sisi Waislamu tumemkosea Yesu heshima kwa kumuita mwana wa
Si kwa maana wa Mariamu. Umemita si chochote.
ngoja, sio hivyo. Wewe umesema ya kwanza, ngoja.
Hoja yangu kwa si chochote.
Tutarudi hapo, nimekuuliza swali hujakataa. Umesema jambo la kwanza tumemkosea heshima kwa kumuita mwana.
Wa Mariamu.
Jambo la pili umesema hiyo ni kumrudisha, lakini Biblia pia imemuita mwana.
Chini. Asante. Wenye wamemita mwana wa Mariamu, unaniuliza sasa nikujibu.
Sijauliza nani wamemuita. Ngoja. Biblia imesema ni mwana wa
Wenye wamemita mwana wa Mariamu wamemkataa kumwamini.
Asante, mimi sijakataa.
Kama hujakataa, kwa nini unamharibu jina lake?
Ngoja, mimi sijakataa. Nataka kuona walipomwita mwana wa Mariamu walikosa, walipata?
Wakakataa kumwamini.
Angoja. Walipomwita mwana wa Mariamu ni kweli ni urongo?
Maana ya Mariamu kumwita ni uongo, wameharibu.
Ni uongo eh? Hebu niulize, amezaliwa na nani?
Nionyeshe.
Mimi nauliza amezaliwa na nani?
Sina Mariamu.
Amezaliwa na Mariamu. Na wakati alikuwa pale kwa sherehe akamuuliza mama ni na nini?
Nina nini kwako?
Kwa hivyo Yesu akamwita Mariamu nani?
Mtu anamita, hata ukisoma angalia,
Ngoja. Yesu amemwita Mariamu nani?
kwa nini anamita mama ninakuwa na nini? Kwa nini amemita kama amemzaa sawa?
Amemwita mama ni amemuuliza akamwambia mama ni na nini? Na wewe.
Amemuuliza, hata angeuliza hivyo kama
Ni swali. Ngoja subiri. Amemuita nani kwa kinywa chake?
uma ya tafsiri kwa
Woman kwa Kiswahili
mwanamke ya si anasema mama uko na nini?
mwanamke. Ndio inasema kwa Biblia hivyo.
Hata ile vile, hata lugha nyingine yote soma, anakaa kama hajamheshimu, lakini anamuonyesha sababu
Hii yako ni ujanja. Ngoja kidogo. Alimayo tuelewe. Akaenda akamkuta katika hekalu, akasema mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na baba yako tulikuwa
tunakutafuta.
nani anatafuta?
Yeye Mariamu na baba yake Yusufu.
Okay, oh.
Ngoja kidogo.
Sawa, si ndio?
Mimi siko huko.
Si ndio hivyo? Usikatae.
Siko huko. Siko.
Naona vile anaepa.
Jamaa huyu ana akili.
Sasa umeingia kamba.
Ana akili, ana akili sana. Anamwambia mwanangu, mbona umetufanya?
Mimi na sema tu usirudi.
Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na babako tulikuwa sijui mimi siko kwa baba, niko kwa mama.
Baba alikuwa ni nani pale? Hata baba usimwache.
Sitamwacha si mama.
Baba ni Yusufu, mama ni huyu Mariamu.
Kwa hivyo Mariamu anatambua Yesu ni mwana.
Alafu Yesu akajibu aje?
Ngoja, Mariamu anatambua kuwa Yesu ni mwana.
Maana yake na maana ya Yusufu.
Mwana, ngoja, usiweke huko. Na Yesu anamwita Mariamu nani?
Haki mwalimu nipe hata mwalimu mwingine. Naona leo umeharibu.
Ni sawa, niko hapa.
Huna hoja hapa.
Mimi naitwanga Komesha profesa wajinga.
Mwalimu, wacha baba ya ujinga matusi. Unajua Pastor Ali si mjinga.
Sawa, wewe sikiza, wewe hiyo ni sifa. Mimi sijasema wewe ni mjinga, nimesema mimi naitwa Komesha profesa ya wajinga.
Hata hivyo. Sasa oh, profesa wajinga.
Ya wajinga ni mimi, sio wewe.
Na oh, wewe ndio profesa
Sijasema wewe ni profesa ya watu gani?
ya wajinga.
Umeona?
Wewe ndio mkubwa ya wajinga.
Mimi ndio mkubwa yao.
Oh, wewe mkubwa yao.
Sawa.
Ubarikiwe.
Ikasema Mariamu anamuita mwanawe Yesu na Yesu anamuita Mariamu nani?
Mahali hapa amemita mama, amemita mwanamke.
Na mama amemuita mtoto.
Angalia hapo tafadhali.
Tumalize, tumemaliza hiyo.
Mwalimu, Yesu alijibu aje? Yesu alijibu aje?
Sijajua kila kitu. Turudi kwa Qur'ani.
Kwa nini uendi kwa majibu sasa unatoroka? Umejenga hoja.
Wewe ndio, mimi sio mimi, wewe ndio ulisomesha.
Yesu akamwambia, kwani wewe hujui mimi nafaa nikuwe katika nyumba ya baba yangu?
Ambaye baba yake Hapana, si umesema Yusufu.
Baba yake ni nani? Mungu aliye hai, si Yusufu.
Nyumba ya Yusufu.
Mariamu ndio amesema mimi na baba yako Yusufu tunakutafuta.
Wallahi alimayo adhiga tokonwa.
Mwalimu, acha ujinga. Mambo ya ujinga ndio hiyo.
Sikiza acha. Ndio unaona mimi ndio profesa wajinga. Mariamu anamwambia mimi na baba yako tulikuwa, ngoja, mimi na baba yako, ngoja, mimi na baba yako tulikuwa,
Ngoja kidogo hapo. Simama straight. Baba yake ni nani alikuwa hapo?
wewe umesema Yusufu.
Sawa.
Kwa hivyo mama, ngoja kidogo. Alimayo, niambie ukweli. Kati ya wewe na mke wako anayejua baba ya mtoto halisi nani?
Ninaamini Mariamu hajaenda kando.
Waislamu takibi. Alimayo lazima mkunywe chai na mimi.
Mwalimu, yangu najua mimi peke yangu namtosha, yako ile ya nne labda chunguza. Hiyo watoto wanakufanana kweli?
Angalia.
Hiyo wanawake yako nne chunguza, yangu yote yananifanana.
Si ndio huyo hapa? Angalia, angalia sura ndio hiyo, angalia sura ndio hiyo. Hebu angalia. Umeona? Moja ndio hiyo, unaona?
Nini hiyo?
Uoni hapo?
Hii amekuaje?
Sijui ni mgonjwa. Tumalize hiyo. Kwa hivyo tunakubaliana anayejua hakika ya baba ya mtoto ni nani?
Mwalimu, unaweka hoja aje? Baba.
Anayejua hakika ya baba ya mtoto ni nani?
Baba na watoto. Najua hiyo umesema wenye wanafanya usharati. Angalia, wenye unafanya usharati.
Alimayo leo tuelewani. Mimi nimekasirika.
Labda hiyo ni wake yako ndo hawajui.
Mimi nitakasirika. Anayejua hakika ya baba ya mtoto ni nani?
Baba na mama. Ni mama. Kwa sababu bwana anaenda wanawake nne na yeye anafanya shortcut.
Asante. Kwa hivyo Mariamu anamwambia, ngoja, asante.
Hiyo yenu, hiyo ni yenu.
Tunarudi 2:48. Mariamu anamwambia mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na babako tulikuwa.
Tunakutafuta.
Kwa hivyo Mariamu anajua baba ya,
Na Yesu
ngoja. Mariamu anajua baba ya
amemita kama Yusufu baba yake, lakini Yesu amemrekebisha.
sio kama hiyo, kama ni mpe 2:48 tumalize hiyo kesi.
Ai.
Acha hiyo mambo yako wewe.
Soma hiyo haya, usitafsiri vibaya.
Alafu niambie Isa si chochote ila, hii neno ila inasimamia nini kwa lugha nyingine, kwa Kiswahili nyepesi?
Tafadhali mwalimu, Qurani amemaliza Isa yenu.
Mpe basi.
Hiyo Isa si chochote, ni yenu, si Yesu. Yesu ni Mwokozi na Bwana ya mabwana.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Ya, sasa huyu mtu anakuja kuwa si chochote.
Ni sawa, tumekubali.
Nabii gani amemwambia si chochote?
Mpe huyo, sikiza.
Hii Qurani amewamaliza kabisa.
Imesema kwa sababu huyu ana title ya kuitwa Mungu, ndio mwalimu wangu anatoa hapa, anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha Isa ibn Maryam. Watu wamekufuru, ndio maana ikasema ikianza 72, 73 ndio unakuja kwa 74. Wewe usiingie kwa sufuria ya watu na ujui, utaumia. 2:48 alafu turudi kwa Qur'an.
2:40
Hatukubembelezi wewe, si hatujakwambia ukuwe Mkristo.
ngapi mwalimu?
2 ruka 48, 2:48.
2
Alafu mtu ana mimi nilikuwa Muislamu hata sio tulipata hajui kusoma. Alafu anachukua jina ya Kiborana ni Ali Mayu, sio Ali, ni Ali Mayu. Ni jina imeshikana. Yote hatusemi ni mbaya. Yeye huyu nasema jina yake, kama mimi Ndeda ni jina ya kikwetu. Sisemi eti Borana ama Gabra ama kudunisha da. Nasema ni kama sisi wa Somali pia tuna jina inaitwa Warsame. Ni jina ya Kisoma. Sasa ukisema jina ya Kisomali Warsame umekosea.
Ni nini hiyo maana?
Umeona? Kuna mtu anaitwa Roble. Kuna mtu anaitwa Gamegap. Hiyo wewe huwezi jua, hiyo ni nzito nzito huko. Sasa hii ni jina ya Kiborana ambayo unataka kuinasibisha na Uislamu. Na sijasema ati Waborana ni watu wabaya, sijasema, muelewe vizuri. Nasema jina kama mimi Ndeda. Ukisema Ndeda tunishajulikana mimi ni mtu wa wapi. Ukisema Warsame tunajua wewe ni mtu wa wapi. Ukisema Alimayu tunajua wewe ni mtu wa wapi.
Ni wapi?
Eh?
Hapa kuja kula nyama kesho. Hiyo umeongea vizuri.
Hiyo haramu siji kula mimi. Haya, mpe asome.
Haramu. Sura 5:5 nisomee, ni haramu.
Ni haramu hiyo bana, haramu, haramu.
Ni haramu chakula yao.
Eh?
Soma sura 5:5.
Hiyo ni sikiza.
Unaharibu Uislamu wewe.
Ni haramu, acha nikwambie, siwezi kuja kwa sababu hujawahi kunialika siku nyingine, mbona unialike kesho? Kwa sababu kesho ni siku ya kufuru, siwezi kula. Sijasema chakula ni haramu, kile kitendo ni haramu. Hata ukinipa saa hii chakula nitachukua, kesho ukiniletea chakula nitachukua, lakini kunialika kwako hujawahi nialika, mbona unialike kesho?
Kwa sababu Qur'an anakubali.
Anakubali nini?
Qur'ani 5:5 tafadhali. Wacha Waislamu wasikie, wasikatae Krismasi kukula.
Wewe audhu billah.
5:5.
Imesema Krismasi, wewe wacha.
Ngoja kidogo, wacha aseme.
Usisome mwalimu kwanza, ananipoteza.
Nitasoma. Soma. Mwalimu ngoja hapa leo, acha Mungu utakuja kula kesho.
Sasa mpe Alimayu. 5:5 umepata?
Asome.
Mpe kwanza nikuulize. Kwa hivyo kesho tunakula nini? Nguruwe?
Acha nguruwe sijachinja. Nimechinja ng'ombe.
Utachinja kesho?
Nimechinja ng'ombe.
Umechinja nguruwe tutakula kesho?
Ng'ombe acha Mungu, ng'ombe tatu karibu.
Astaghfirullah, a'udhu billah. Haya, mpe asome. Tusikie Krismasi.
Inasema Qur'ani 5:5, leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na chakula cha wale.
Ndio. Leo. Lo, tumbo.
Ngoja ngoja.
Inna lillahi wa inna.
Kama asikie. Ngoja.
Inasema leo mmehalalishiwa kila kilivyo vizuri na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu,
Ndio.
Mpe. Sitachukua mic.
Hawajasikia haki ya Mungu. Fungeni masikio.
Haya, mpe.
Haya, maliza.
na chakula chenu ni halali kwao.
Ndio.
Mpe.
Na
Mpe mic ya kwanza.
Haya, ufafanuzi.
Mpe. Maliza, chukua mic.
Soma ufafanuzi. Nimalize mambo usome ufafanuzi.
Sawa.
Nakukaribisha haki. Soma ufafanuzi. Angalieni, sikilizeni tena.
inasema
Hoja huyu tunajua namna.
mnyama anayechinjwa kwa ajili ya kukiusha jeneza la mtu mkubwa au la, ili shetani asichukue upesi mtu namna hiyo.
Soma ufafanuzi ya hiyo 5:5.
Ufafanuzi ya 5:5.
Hakuna.
Chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu, ila kichinjwe na Muislamu au kichinjwe na Myahudi au Mnaswara kwa sharti ile ya kuchinja, sio
Ndio. Ndio.
Karibuni
kunyonga. Ama
Kwa sharti ndio.
Waislamu, karibuni mukule kesho.
Endelea. Mpe. Alimayu.
Naam.
Ali, tumeambiwa sisi Waislamu chakula cha wale waliopewa kitabu ni nini?
Naam. Halali kwenu.
Ni halali kwetu tukule.
Bora ichinje tu.
Kisheria, si ndio?
Kisheria ichinje tu.
Alimayu, wewe ni ahli kitabu ama ulikuwa Muislamu?
Tena umekubali nilikuwa Islamu, ulikuwa umekataa.
Nakuuliza hivi, mimi nakuuliza, wewe ulikuwa Muislamu ama ahli kitabu?
Mababu tano ilikuwa Islamu, sasa ni halal kitab, munasara mimi
Nauliza wewe. Ngoja.
Wewe ni mnasara kwa sababu umetoka kwa Uislamu ukaenda
Mkristo. Hiyo sasa usinigonganishe na hii watu.
Waislamu takbir. Ameelewa hapo? Chakula chako sio chakula chako.
Usigonganishe mimi na hii watu. Afadhali
Sikiza, chakula chako sio halali kwa sababu tumeambiwa watu wawili, wale waliopewa kitabu, Wayahudi na kuna mtu hapa murtad.
Manasara.
Kuna murtad. Kuna chakula halali cha murtad.
Angalieni, huwezi kurekebisha Qurani ya Mwenyezi Mungu kwa mafundisho yako.
Kwanza
Hii watu wataenda kusoma kwa lugha yote, alafu unakataa nini?
mimi sijakataa. Andiko liko wazi, angalia, chakula chenu ni halali kwa wale waliopewa.
Ehe, kitabu sisi Wayahudi na Manasara,
Watu gani na watu gani? Wewe wapi? Wewe si ulikuwa Muislamu?
si ulikuwa umekataa? Alikuwa si sasa nimekuwa Kristo.
Ulikuwa ama hukukuwa? Umekuwa Kristo kutoka wapi?
Islamu
Kwa mtu akitoka katika Uislamu akienda kwa Ukristo anaitwaje?
anakuwa Mnasara, Mkristo.
Anakuwa anaitwaje?
Ndio namwambia, asinimwambie mtu.
Anakuwaje?
Naona vile anaepa hoja na Qurani iko mwalimu, leo hakuna takbir.
Waislamu takbir. Sasa tunauliza, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
Karibu kule, chakula yangu ni halali kwako.
Siwezi kwa sababu wewe ni murtadi, kichwa chako ni halali kwetu.
Kichwa kata, unanikatia tiketi ya kwenda mbinguni.
Sawa, umesikia? Kile halali, ngoja subiri.
Kuua mwenye anaua hata rithi ufalme wa Mungu. Wewe unaweza kunikata kichwa.
Yesu anasema wasiyetaka watawale waletwe mbele wachinjwe. Wewe kile kwetu ni halali ni kichwa chako tu, kitu kingine hakuna.
Waislamu, haki ya Mungu, kuleni mbuzi, usikate kichwa ya mtu.
Ama Waislamu unasemaje?
Mwalimu, usiue mtu, kula mbuzi.
Huyu kitu yake halali kwetu tu ni kichwa yake, lakini hakuna kitu kingine.
Kuja nimechinja ng'ombe tatu, utakula kesho.
Na nguruwe, mimi nataka nguruwe.
Nguruwe pia Qurani amekuruhusu, soma 3:5-3, utakula nguruwe Qurani, damu utakula everything.
Haya, mpe maiki mwalimu wangu.
Alafu